Bruce, mambo vipi?
Poa baba.
Mchezo mmeuwini kwa asilimia zote 100. Mnafikiri Mbeya walikuwa wadhaifu wapi hasa kiasi cha kwamba mmeweza kuwanyanyasa ndani ya dakika zote 90?
Ona, cha kwanza tunaomba Mungu na kusaidia kuti tukamate 3 points tuko nazo hizi. Unajua ati Mbeya Kwanza fasi wako ipo siko vizuri. So na hiyo imekuja hapo kupambana tunao matokeo na matokeo mazuri, but sisi kama wachezaji tumeongea kama tumefanya mazoezi kuti dogo zangu tuendeni pale tukapambane, cause unajua mechi za mwisho hizi mechi ngumu. So kila siku mechi yote inakuja mbele kwetu iko ngumu. So sasa hivi hii mechi ishapita, tunaangalia mechi inakuja mbele kwetu.
Bruce, mmefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu ambazo zinawafanya muingie katika top 4 na mmemshusha Namungo ambaye mlikuwa mna tofauti ya magoli. Sasa ni kipi hasa ambacho kwenu kama wachezaji mmekitengeneza mentality kuendelea kubaki katika nafasi hiyo ya timu nne ambazo zipo juu zaidi?
Sasa hivi sisi kama wachezaji tumeongea timu zote, mechi zinakuja mbele kwetu, tendeni tukapambana. Unajua sasa hivi kupigwa moja unashuka tena. So sasa hivi Namungo yeye inacheza kesho. So hatujui matokeo yatatokea vipi. Sisi tunaangalia mechi zetu kuti tunacheza vipi, matokeo yanatokea vipi. Leo tumeangalia mechi ya leo ishapita, tunaangalia mechi ya inakuja pembeni kwetu.
Kiu yenu pia ni kushiriki kimataifa. Mmejiandaa vipi katika michuano hii ya kimataifa ninyi kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji wote mchezaji anataka kucheza mechi zile za taifa. Hamna mchezaji hataki kucheza mechi zile. So sisi kama wachezaji tumejiandaa, twendeni tukapambane pale, tuende tukicheza mechi za taifa.
La mwisho la kumalizia kwamba mnatamani kuendelea kubaki hapa hapa au mnatamani kumshusha zaidi Geita Gold ili muwe nafasi ya tatu pale kujihakikishia kushiriki kimataifa?
Sisi tunaangalia mechi inakuja, hizi mechi za Geita Gold na Mungu tu anacheza vipi. Sisi hatuangalii, tunaangalia matokeo yetu.
Sawa, niseme asante kwa muda wako.
Asante baba.